Karibu tuendelee kupiga hatua kwa pamoja. Leo niko na ndugu yangu Siegfried Mbuya. Nimekuja na jambo ambalo limekuwa likiniumiza kichwa sana katika kujaribu kupambanua mambo kutoka katika mtazamo tofauti tofauti. Kuna wakati nimekuwa nikitamani kujua vitu na nikajua, na baada ya kujua na kuja kutambua kwamba hicho kitu hakikuwa na muhimu sana wa kukifahamu au kukijua. Kuna wakati natamani sana kuvijua vitu na ninashindwa kuvijua, na baadaye nakuta ni faida kubwa kwangu kuto kujua kuliko kujua. Sasa najaribu kuliangalia hili swala katika kutafuta kujua, ukajua kwamba ulichokijua hakina maana, na kutafuta kujua ukashindwa kujua, lakini kuto kujua ukajua kuna faida zaidi. Nimejaribu kulifikiria hili, naona linaniumiza kichwa. Sijui wewe katika na uzee wako na umri wako kama umeshawahi kukutana na hali kama hii, na nini kifanyike? Kuna faida gani ya kutokujua?
Katika uhalisia, asante. Katika uhalisia kuna dhana moja kwenye falsafa wanaita dualism au uwili, kwamba kila jambo duniani lina faida na hasara zake, na faida na hasara hizo zinatoshana, zinalingana. Kwa hiyo kujua kuna faida zake, kutokujua kuna faida zake. Rafiki yangu aliniambia kwamba kuna mambo ambayo tuna hamu, tuna tamanio, tunataka tuyajue, lakini bora usiyajue. Kwa mfano, aliniambia ukijua jitihada alizofanya baba yako kumpata mama yako ili awe mkewe, kwamba ilibidi auwe mtu, haitakuacha salama. Akaendelea kunipa mfano, akaniambia ukagundua kwa hakika kwa kupata vinasaba vilivyo hakika kwamba katika ile familia ya mzee fulani, manake babako, yenye watoto saba, katika watoto wake saba wewe sio yule baba, haikuachi salama. Ni tamanio la kujua kweli sisi wote. Wewe unaweza ukawa unajipa tu matumaini kwamba tunafanana. Usisahau kwenye saikolojia wanasema vitu vikikaa pamoja vinaelekea kufanana, na umekaa na wale unabudi kufanana. Lakini utakapobaini bayana kwamba wewe si damu ya yule baba, ubaki salama. Kwa hiyo katika kuchanganua kwenye swala la faida ya kujua, yako mambo ambayo tukiyajua yanatuwezesha tukapiga hatua katika maisha, lakini yako mambo ambayo tukiyajua yanatuletea simanzi, yanatuletea kutokupiga hatua, yanatuletea kujitenga na watu, na hivyo kutokuwa sisi wenyewe. Na hivyo basi kuna mahali ambapo Zuzu anafaidi mpaka unamuonea wivu, ukidhani kwamba ai, natamani ingekuwa yeye. Kwa sababu ukija kuangalia kwamba kama mtu ambaye hakwenda shule ya msingi, hakusoma kabisa, ana uwezo wa kuanzisha genge, akatambua kwamba hatoshi kwenye jamii, lazima anyenyekee, lazima awabembeleze watu ili wateja waje kwake. Alafu unakuja kuwaza kwamba kuna huyo profesa wa uchumi ambaye alishauriwa kuanza genge akaruka viunzi, maanake anaona hela itapotea tu, hana uthubutu wa kuwekeza. Unagundua Zuzu pale ana faida, Zuzu pale ana maana, maanake yeye anachojua kwamba anaweka imani kwamba akiwatendea wateja mambo haya, matokeo yake itakuwa ni kununuliwa bidhaa zake na hivyo kupata faida. Wakati msomi yule profesa anajihoji maswali zaidi ya kufanya biashara kwamba na ikawa msimu ule wamezalisha bidhaa nyingi, je, mimi sinaingia hasara? Na je, mtu akaunguza ili banda wakati umeenda kulala usiku, je, sinaingia hasara? Kwa anatumia muda mwingi kuchukua tahadhari kuliko ni kuchukua hatua. Kwa hiyo ni kuyapima kwa mtindo ule kwamba faida zinatokea upande gani na hasara zinatokea upande gani, na kwa huyu anayepata nafuu leo ndiye anayepata misukosuko kesho, kwa sababu dunia hii inazunguka, hakuna kutulia. Ukipata pesa leo kuna aliyeikosa, maanake utakapoikosa kesho kuna aliyeipata. Ni hivyo. Kwa hiyo ukipata kujua leo umeelimika, wewe unafaidi na elimu ana yake anayefaidi. Tunapishana tu katika kutoshana, tunapishana tu katika kuzionja faida na hasara za kujua na kutokujua.
Asante sana. Jungu kuu halikosi ukoko, ni kweli nimeupata. Najaribu kuliangalia kakangu Siegfried. Hapa tumekaa kwa sababu hatujui huko nyuma kuna nini.
Au nje ya jengo hili kuna nini? Fikiria ungekuwa umekaa unafikiria huko, unajua huko juu kuna nyoka, pangeweza kukalika hapa ndani? Tusingeweza kukaa kuzungumza. Kwa hivyo kuna nguvu kubwa ya kutokujua baadhi ya mambo ili tuweze kuipa akili kujua wale ambao tunapaswa kujua. Karibu tuendelee kupiga hatua pamoja. Mpenzi mtazamaji, endelea kufuatia Hatua Session.